Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, nikumbushe. Ninaomba unisamehe. Neno la kinabii lililotolewa katika madhabahu yako sijaliweka katika moyo wangu, na kama halimo katika moyo wangu sijaliamini. Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, nikumbushe neno lako nipate kuzaa. Ni mwaka wangu, ninapokea katika jina la Yesu, amen. Nyosha tena mkono wako, sema maneno haya: itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele. Baraka za Bwana zitamiminika kutoka katika nyumba ya Mungu kulinywesha bonde la Shitimu. Amen. Weka mstari huu katika moyo wako. Limetoka kwa Bwana, halikutoka kwa Eliasafu Mathayo. Mambo yasipotokea, usiniulize kwa nini hayajatokea, kwa sababu Bwana ili upone. Na Bwana anaendelea kunikumbusha ya kwamba haujasimama kwenye ahadi ya Bwana. Sinaona wote wameshindwa kule mstari mmoja tu, na huo ndio unatakiwa utembee nao. Bado miezi 9 ya kutembea na mstari huu. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, haleluya! Naomba tukae. Ibada yetu ya leo ni ndefu, ninaomba uvumilie na Bwana akuwezeshe ufike hata mwisho, maana nitajitahidi kwenda haraka ili niunganishe na meza ya Bwana. Tunapokuwa na ubatizo, wale ambao wamezaliwa wanaketi pamoja nasi na kunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu. Fungua pamoja nami Zaburi sura ya 116. Zaburi sura ya 116 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Neno letu la leo, ujumbe wetu wa leo unaitwa kamba za mauti. Hebu sema kamba za mauti. Rudia tena, kamba za mauti. Rudia tena, kamba za mauti. Mtunga Zaburi anaandika katika Zaburi ya 116 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Haleluya! Nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu, kwa maana amenitegea sikio lake. Kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Mstari wa 3. Kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Nikaliitia jina la Bwana. Ee Bwana, nakuomba sana uniokoe nafsi yangu. Rudia pamoja nami mstari wa 3. Sema, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Libarikiwe jina lako, niko ambaye niko, jiwe kuu la pembeni ambalo waashi walilikataa na sasa limekuwa msingi wa maisha ya mwanadamu, wokovu kwa ulimwengu. Bwana wa mabwana ndiwe Yehova. Siku hii ya leo achilia Yehova roho yako, sema na mtu mmoja mahali hapa kuhusu kamba na kamba za mauti.
Ili zikatike, ili ziyeyushwe, ili ziunguzwe, ili zivunjwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana umeliachia neno lako ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kuzaa. Tukifungwa kamba, tukiwa katika magereza, hatuwezi kuzaa. Ninazikata sasa kwa moto wa damu ya Yesu, katika kamba za kuzimu, kamba za mateso, mitego ya mauti, kamba za kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya, haleluya. Na kila nafsi itakayolisikia neno lako ipokee uzima na kufunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Ninasema na wewe kuhusu kamba za mauti. Nani amewahi kuona kamba? Nyosha mkono kama unafahamu kamba. Kamba ni kitu kinachotumika kufungia vitu. Kinaweza kikatumika kufunga begi, kufunga nguo. Watu wengine hutumia kamba kufunga wanyama, kufunga mbuzi. Na neno la Mungu linasema yeye aliyefungwa ananyang'anywa uhuru wake, anatembea katika urefu wa kamba, atakwenda mahala ambapo yule aliyefunga atataka aende. Ziko kamba ambazo tunaweza kuziona kwa macho ya kibinadamu, kamba zinazoweza kufungwa katika mikono yetu na mikono yetu isiweze kufanya kazi, kamba zinazoweza kufungwa katika miguu yetu na miguu yetu isiweze kutembea. Neno la Mungu linasema katika Matendo 12 mstari ule wa 6 ya kwamba ilipendeza Herode amfunge Petro katika gereza kwa sababu ya injili ya Mungu aliye hai, na yeye alilindwa gerezani na walinzi vikundi vitatu vyenye majeshi ama wanajeshi wanne wanne wakilinda zamu zao, naye aliwekwa chini ya ulinzi na alifungwa kwa kamba, alifungwa kwa minyororo miwili. Yesu Kristo siku moja aliwaita wanafunzi wake akawapeleka nchi ya Wagerasi. Alitaka kuwaonyesha mfano wa mtu ambaye amefungwa kamba, kamba ambazo haziwezi kuonekana katika macho. Yeye ambaye aliishi katika makaburi, wakifunga minyororo inayoonekana na kamba akiikatakata, lakini kamba za kuzimu na kamba za mauti zilimfunga, akaishi miaka yote kaburini. Hakuna aliyeweza kumsogea hata alipofika mwana wa Mungu aliye hai, na yale majeshi aliyofunga yakajua yeye ni Bwana, yakapiga kelele, yakapiga kelele, yakasujudia, yakamwambia Yesu, yakanegotiate na Yesu ya kwamba tunakuomba usitutese. Oh, haleluya! Na Biblia inasema mauti ni ovu, mauti inaishi, mauti inaweza kutembea, mauti inaongea, mauti ina tumbo. Yohana alionyeshwa katika maono katika Ufunuo sura ile ya 6 mstari wa 7, neno la Bwana linasema yule malaika alipofungua mihuri ile ya 4, Yohana aliona farasi wa kijivu kijivu, farasi anayetembea. Alipoangalia kwa makini, aliona yeye ambaye yuko juu ya farasi, jina lake ni Mauti, na yeye aliyefuatana naye aliyekaa nyuma ya kiti chake, jina lake ni Kuzimu. Mauti inaweza ikatembea, mauti inaonekana, mauti iko popote, hata mahali hapo ulipokaa mauti ipo. Haijalishi kwamba ni Kanisani, mauti inaongea. Sikiliza nikwambie, watu wowote ambao wanakwenda mwisho wa maisha yao, haijalishi ya kwamba watakwenda peponi, watakwenda katika pepo ya Mungu aliye hai, ama watakwenda kuzimu. Neno la Bwana linasema kabla hawajapumua pumzi yao ya mwisho, wakati hawawezi kukuangalia, wakati wamefunga macho yao, wakati bado wana uzima, macho yao ya rohoni yanaangalia, ndipo wanapokutana na mauti ambayo imebeba kifo ndani yake. Na wanapokutana na mauti, wale ambao hawakumuishia Yesu Kristo ndio utaona wanaanza ishara wakigombana na mauti, wakikataa kupelekwa na wale ambao wamekiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kuutunza utakatifu, utawasikia wakilitaja jina la Bwana wakisema asante Yesu, wakitamani ya kwamba wangefungua macho na kukueleza kile wanachokiona. Neno la Mungu linasema mauti ni adui wa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 26. Kwa sababu mauti ni roho, ndiyo maana imeandikwa katika Ufunuo wa Yohana 20:14, Yohana akiona mauti na kuzimu zikitupwa katika lile ziwa la moto. Oh, haleluya! Wangapi tunakwenda pamoja? Ninaongea kuhusu kamba za mauti. Naam, zipo kamba za kimwili zinazofunga watu katika magereza ya kimwili. Zipo kamba za kimwili zinazowafunga watu katika ulimwengu wa mwili, zinafunga wanyama katika ulimwengu wa mwili, zinafunga vitu katika ulimwengu wa mwili. Lakini leo ninaongea kwa habari ya kamba za mauti. Mauti ni roho inayoleta mateso. Mauti ni roho inayoleta huzuni. Mauti ni roho inayovunjisha ndoa. Mauti ni roho inayoleta kifo kwenye biashara. Mauti ni roho inayokufanya usikie kukata tamaa. Mauti ni roho inayokufanya ujisikie kufa. Mauti ni roho ambayo inakufanya ufarakane na ndugu zako. Ipo kamba iliyofungwa, ipo kamba iliyofungwa, ipo kamba iliyofungwa kwenye mguu wako, imefungwa kwa roho yako, imefungwa kwenye nafsi yako, imefungwa kwenye mwili wako, sijui. Lakini leo ninaongea kuhusu kamba, nazo ninaziyeyusha, yeyuka, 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 yeyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Daudi aliziona kamba za mauti, aliziona zimemzunguka, na baada ya kujikuta yuko katika kamba ya mauti, anasema taabu, taabu za kuzimu, taabu za kuzimu zilinipata. Aliona taabu, maisha ya taabu, maisha ya huzuni. Haleluya! Ndiyo maana Paulo akaandika katika Warumi 10 ni nani anayeweza kushuka kuzimu? Ni nani anayekwenda kufanya vita? Ni nani anayeweza kushuka kuzimu? Ni nani anayeweza kuwafuata wale makuhani wa kuzimu? Haleluya! Mtu mmoja aseme mimi hapa. Haleluya. Amen. Wangapi wako tayari kufika saa 12 leo katika ibada hii? Nyosha mkono. Oh, haleluya. Wewe ulinyosha mkono, Bwana akubariki sana, maana kwa dakika chache zijazo kamba zitayeyuka, kamba zitakatika, kamba zitayeyusha, kamba zitakatika kwa moto ulao, moto wa damu ya Yesu. Amen. Ninaongea kamba usizoziona. Nafsi yako imefungwa, roho yako imefungwa, mwili wako umefungwa, umefungwa na kamba za mauti. Na kama umefungwa na kamba za mauti zinakwenda kuleta kifo, sikiliza nikwambie, ndani ya nafsi kuna akili, ndani ya nafsi kuna moyo wako, ndani ya nafsi kuna utashi wako, ndani ya nafsi kuna hisia zako. Hisia zako zimefungwa, Utashi wako umefungwa, akili yako imefungwa, moyo wako umefungwa. Unasema, mchungaji, unawezaje kusema utashi wangu umefungwa? Ni kwa sababu hakuna unachokifikiria na ukakisimamia kikawa. Ninataka kuokoka, ninataka kusimama, ninataka kuwa mwimbaji, ninataka kuwa mfanyabiashara, ninataka kufika chuo kikuu, ninataka kufanya kazi, ninataka kuwa engineer, ninataka, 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 ninataka. Utashi wako umefungwa na hautaki. Ndio maana kila ambapo unajitahidi kunyanyuka, haunyanyuki, hausimami. Ni wangapi walitaka kuwa wafanyabiashara wakubwa, si wafanyabiashara wakubwa? Ni wangapi walitaka kuwa watumishi wa Mungu, lakini si watumishi wa Mungu? Ninaongea habari za kamba za mauti. Ni wangapi walimwomba Bwana awape ndoa yenye amani na furaha, lakini ndoa hiyo leo ni taabu na huzuni? Ni wangapi? Mmoja wapo ni wewe, maana hisia zako zimefungwa. Ukimwangalia mume wako unaona kama kizigo. Ukimwangalia mke wako unamwona kama ni gari iliyokosa mafuta linakwenda kusimama. Ninaongea habari za kamba za mauti. Wale waliofungwa utashi, wale waliofungwa hisia, hiyo ni kamba. Haleluya, haleluya. Wangapi walitaka kufanya kitu miaka 5 iliyopita, 2 iliyopita na hakijafanikiwa na wamekata tamaa? Nyosha mkono. Sema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaikata kamba, kamba ya mauti, kamba ya mauti iliyonizuia nisitende, nisifanye kusudi la Bwana. Oh, haleluya. Tena neno la Mungu linasema zipo kamba, wapo waliofungwa roho zao. Na mfano mzuri leo Samueli ametueleza ya kwamba alikuwa akitembea katika ulimwengu huu wa nyama, watu wanamuona amekaa kiti kanisani, lakini alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Masaa 24 yuko kuzimu. Roho yako imefungwa, na inawezekana roho yako imefungwa, na kama roho yako imefungwa hauwezi kutenda mapenzi ya Bwana. Na kama roho yako imefungwa hauwezi kutenda kusudi la Mungu aliye hai. Wapo watu wengine ambao tunapigana nao, hata tunajiuliza ya kwamba mwanaume mzima huyu anaweza akatenda haya, mwanamke mzima huyu anaweza kutenda haya, lakini mtu asiyekuwa na mwili amemfunga kwa kamba za mauti. Mauti huleta kifo, mauti huleta maangamizi. Wote waliofungwa hawawezi kukua, wote waliofungwa hawawezi kusimama, wote waliofungwa hawawezi kutangaza ufalme wa mbinguni. Bwana amenituma leo, ukilisikia neno hili, kila kamba iliyofungwa, kila kamba iliyofungwa itayeyushwa kwa moto wa damu ya Yesu. Utashi wako, kutaka kwako, kutaka kwako, kutaka kwako kutahuishwa, kujisikia kukata tamaa ya kwamba nimefika mwisho, kujisikia kutaka kufa kufa, Bwana kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo atayeyusha, utaachiliwa utashi wako, itaachiliwa hisia zako. Najisikia huzuni, najisikia hasira. Ukimwona mtu tu unajisikia hasira. Ukimwona ndugu unajisikia hasira. Ukimwona mume hutaki hata akuguse. Sema, hisia zangu lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Kamba zilizofunga hisia zangu ninazikata kwa moto wa damu ya Yesu. Usitarajie yako mambo makubwa yanayotokea katika ulimwengu wa mwili ndiyo yatakayobadilisha maisha yako. Maisha yetu Maisha yetu yanawindwa na watu. Mtu mmoja asome Mithali 7. Nadhani ni Mithali 7:27. Mstari wa mwisho, kama sio 27, lakini ni mstari wa mwisho wa Mithali 7. Wapo makuhani wa kuzimu, wapo mawakala wa kuzimu ambao huchukua roho yako, walitumwa kuchukua nafsi yako, walitumwa kuchukua akili yako. Akili yako haifikirii vile ambavyo watu wengine walitarajia kwamba utafikiri. Akili yako haitendi vile ambavyo watu wazima wangefikiria ungetenda. Yupo yeye aliyetumwa akachukua nafsi yako, maana yake akachukua roho yako, akachukua akili yako, akachukua utashi wako. Na kama amechukua nafsi, wapo hata watu ambao wamechukua mioyo yao. Oh, haleluya. Unajua hata katika mapenzi ya kawaida tunasema moyo ndio unapenda. Amen.
Dada mmoja anajua, jana alikuwa amevaa nguo imechorwa moyo hivi, ile alama ya kopa, alafu kamshale kamkuki kamechoma.
Nikamuuliza, moyo wako umeteswa, umeumizwa, mbona kaka mshale kameingia kwenye alama hii ya moyo? Wako watu mioyo yao imechukuliwa. Ana mume lakini hayuko moyoni, ana mke lakini hayuko moyoni. Kamba za kuzimu zimemfunga. Wako maajenti, inawezekana ni rafiki yako, inawezekana ni ndugu yako, hata baba yako anaweza kuwa agent wa kuzimu, hata mchungaji wako anaweza kuwa ni agent wa kuzimu. Maana tumeambiwa leo wapo watu ambao tunawaona ni wachungaji wa Mungu, lakini sasa wanasimama kama watumishi wa kuzimu na sisi hatuwafahamu. Wametufunga kamba na hatuzioni kamba walizotufunga. Mithali 7 mstari wa 27 ama mstari wa mwisho wa sura hiyo, neno la Bwana linasema,
Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu.
sikiliza, nyumba yake ni njia ya kwenda wapi? Tunaongelea habari za kamba za mauti, na mauti mahala pake ni kuzimu. Nyumba yake ina barabara, ina njia ya kwenda wapi? Kuzimu. Mwanamke huyu ana njia inayokwenda kuzimu, kaka yule ana njia inayokwenda kuzimu, shangazi yule ana njia inayokwenda kuzimu, mjomba yule ana njia inayokwenda kuzimu, askofu yule ana njia inayokwenda kuzimu. Naam, neno la Mungu linasema
Hushuka mpaka vyumba vya mauti.
hushuka mpaka vyumba vya mauti. Kuzimu kuna vyumba, kuzimu kuna vyumba, kuna vyumba, kuna vyumba, kuna vyumba vya mauti, kuna vyumba vya watu waliofungwa, wanaumwa, wanaugua magonjwa mbalimbali, wako mahututi kama unavyo Muhimbili, wako waliofungwa, wako waliowekwa Moi, wanaumwa mifupa, wako waliowekwa Maisera, ni wagonjwa wa moyo, wako wengine Kibasia, wao ni kifua kikuu, wapo wengine kuna wodi ile unayojua, wao ni vichaa, wapo wengine ambao wametolewa kwenye hizo wodi, sasa wako in the intensive care unit, wako ICU, chumba cha wagonjwa mahututi. Toka kwenye vyumba vya mauti, toka kwenye vyumba mauti, toka kwenye vyumba vya mauti. Bwana amenipa funguo, amenipa funguo kama alivyomwambia Yohana, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na aliye hai. Tazama, nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti. Ninafungua, ninafungua, ninafungua. Moisera anafungua, Kibasila anafungua, ndoa inafungua, chumba cha mauti, chumba cha mauti, kuzimu chini ya bahari. Yesu amenipa mamlaka na wafungua waliofungwa, wamefungwa hisia zao, kamba za hisia katika waliofungwa, wamefungwa utashi wao, utashi wao, kamba za utashi katika, wamefungwa roho zao, wamefungwa miili yao. Njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu nyosha mkono wako namna hii, sema kwa damu ya mwana-kondoo ninaifungua, ninakata kamba ya mauti iliyonishikilia katika chumba cha mauti, kuzimu chini ya bahari, kuzimu chini ya ardhi, kuzimu Maana Bwana ametuamuru tusake nyoka, tusake mawakala wa kuzimu. Tutapita njia hizo hizo, tutakwenda kwenye vyumba vya mauti, maana imetosha, imetosha tabu, maana imetosha, imetosha huzuni, kukata tamaa. Daudi anasema naliona tabu, naliona huzuni, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninahitaji mtu mmoja leo atakayeshuka kuzikata kamba, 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 kamba za mauti, mauti iliyoleta mateso, mateso. Daudi anasema shida, mauti ileta shida, shida za kuzimu zikanipata, shida za kuzimu zikanipata, kamba za mauti zilizoleta taabu. Ni taabu gani unaijua? Ni huzuni gani unaijua? Shuka pamoja nami kuzimu. Yesu amenipa, amenipa moto, amenipa moto, alikupa moto, ulipokea moto, nguzo ya moto, nguzo ya moto. Leo uchome, leo uchome, leo uchome, leo uangamize kila kamba, kila kamba, kila minyororo, kila minyororo itaanguka. Nami namtuma malaika wa Bwana, ninamtuma malaika wa Bwana, atakwenda nasi, atakwenda nasi, atakwenda nasi, atafungua malango, atafungua vyumba, vyumba vya mauti. Haijalishi ni nini, utashi wako ni hisia, ni roho yako, ni mwili wako. Bwana wa mabwana anakwenda kukuweka huru. Shida unazoziona, mateso unayoona ni kwa sababu kuzimu inajua muda wao ni mchache, muda wao umekwisha. Wanaofanya ulimwengu huishi katika shida, huishi katika mateso. Kuzimu ina tumbo, na tumbo la kuzimu na shimo la kuzimu halina mwisho. Ndio Biblia inavyosema, inatamani watu wote, inatamani watu wote, wote waende kuzimu. Sikiliza nikwambie, Italia wamefungwa. Ni nani aliyewafungwa? Waulize wale wazungu, waulize wale Waingereza, mbona wako ndani? Wakitoka nje wanapelekwa magereza. Kamba ya kuzimu katika, kamba ya kuzimu katika. India wamefungwa, India wamejifungia. Ni nani anawaambia? Ni nani anawaambia wasitoke kwenye majumba yao? Ni nani aliyewapeleka? Ni nani aliyewapeleka? Ni kamba za kuzimu, ni kamba za kuzimu, ni roho ya mauti, ni roho ya mauti, ni roho ya kifo. Mwanadamu anaogopa kifo, mwanadamu anaogopa kifo, mwanadamu anaogopa kifo, mwanadamu anaogopa kifo. Lakini sikiliza nikwambie, umefungwa na kamba za mauti. Mauti inaleta kifo, mauti inaleta kifo. Neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema dhambi haiji hata itakapohakikisha imeleta mauti. Dhambi ni mauti, dhambi ni mauti, dhambi ni kamba, ni kamba ya mauti, ni kamba ya mauti. Lolote unalolitenda katika ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa mwili, lolote katika ulimwengu wa roho, hata kama ni mawazo yako, hata kama ni kufikiri kwako, ikiwa si mapenzi ya Mungu, neno la Mungu linasema dhambi ni kamba ya mauti, dhambi ni kamba ya mauti, dhambi ni kamba ya mauti, dhambi ni kamba ya mauti. Acha dhambi, tabu zitaondoka. Acha dhambi, huzuni itaondoka. Acha dhambi, shida zitakufuata. Oh, haleluya. Hatujasoma Warumi 10 mstari wa 7, lakini Bwana ameleta neno.
Ee Yesu, ninakuomba unisamehe, nikumbushe.